Naitwa Reverend John Gatata, mchungaji kanisa la Gospel Outreach Salgaa, na ninachukua fursa hii kuwakaribisheni katika kipindi chetu kinachoitwa Neema ya Kutumaini, na kujia katika runinga ya Mizpa TV siku ya Jumatano kuanzia saa 3:30 hadi saa 4 kamili ya usiku, na marudio yake kipindi hiki utakipata siku ya Jumatatu kuanzia saa 8 hadi saa 8:30 mchana. Umekaribishwa, jiunge nasi. Leo ningependa kuzungumzia juu ya uongo katika dunia. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua maandiko inatuelezea kwamba mbinu ambayo shetani amewahi kutumia na kusucceed na anaendelea kutumia mpaka wakati wa leo ni juu ya udanganyifu, ni njia ya kudanganya. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Maandiko yanatuambia hivi, kitabu cha Wathesalonike wa pili, sura ya pili kuanzia mstari wa 9, Second Thessalonians chapter number 2 from verse 9. Inasema hivi: yule ambaye kuja kwake ni kwa mfano wa kutenda kwake shetani kwa uwezo wote na ishara za ajabu na uongo, na katika madanganyo yote ya udhalimu kwa hao wanaopotea, kwa sababu hawakukubali kuipenda ile kweli wapate kuokolewa. Kwa hivyo Mungu awaletea nguvu za upotevu waumini uongo, ili wahukumiwe wote ambao hawakuiamini ukweli, bali walikuwa wakijifurahisha katika udhalimu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaona, andiko hapa linatueleza ni kwa sababu gani watu wanadanganywa. Bwana asifiwe sana. Na inatueleza ni kwa sababu walikataa ukweli. Ukweli ulikuwa, lakini walikataa ukweli, wakakubali uongo, naye Mungu anasema na yeye atawaachilia kwa sababu ya kukubali hiyo uongo. Bwana Yesu asifiwe sana. Shetani katika tangu alipoanza mbinu zake ametumia uongo kupotoza watu na kuwatoa kutoka kwa ukweli wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Ametumia mbinu za uongo. Tukiangalia mwanzo tu kabisa, alidanganya mama yetu Hawa, na alipokubali sisi zote tukaanguka katika dhambi na uhusiano wetu na Mungu ukakatizwa. Bwana asifiwe sana. So uongo, wapendwa, ni habari ambayo ni jambo ambalo lazima tuwe tayari sana kama Wakristo. Bwana asifiwe sana. Alivyo nasema ya kwamba leo tutaangalia jinsi ya uongo. Kuna mtu ambaye anaitwa Yakobo, mtu ambaye hata watu wanamuita conman, mtu ambaye na mama yake walitumia uongo. Bwana asifiwe sana. Maana kuna uongo mwingi katika Biblia, pamoja na hiyo ambayo tunaona ya Adamu na Hawa jinsi walivyodanganywa. Tunaona ya kwamba kuna wakati mwingine Abrahamu pia alisema uongo. Bwana asifiwe sana. Kuna wakati mwingine pia hata huyu Isaac pia alisema uongo. So habari ya uongo iko tu, lakini kuna uongo ambao ulitumika hapa, na leo hii ningependa tuone ni mambo gani haya, mambo manne ambayo yalifanya Isaka apate kudanganyika. Bwana asifiwe sana. Mambo ambayo yalifanya Isaka apate kudanganyika ndio mambo hayo siku ya leo nitakuwa ninazungumzia juu yake. Bwana asifiwe sana. Maandiko yanasema hivi, kitabu cha Mwanzo 27 mstari wa 13. Maandiko yanasema, mamaye akamwambia, laana yako na iwe juu yangu mwanangu, usikie sauti yangu tu, enenda ukaniletee mwanambuzi. Akaenda akamtwaa, akamletea mamaye. Mamaye akafanya chakula kitamu namna ile aliyopenda babaye. Kisha Rebeka akatoa mavazi mazuri ya Esau mwanawe mkubwa aliyokuwa nayo nyumbani, akamvika Yakobo mwanaye mdogo. Ngozi za mwanambuzi akamvika mikononi na katika ulaini wa shingo yake. Naye akampa Yakobo mwanaye mikononi mwake hicho chakula kitamu na mkate aliyoufanya. Akaja kwa baba yake akasema, babangu. Akasema, mimi hapa. Unani wewe mwanangu? Yakobo akamwambia babaye, mimi ni Esau mzaliwa wako wa kwanza. Nimefanya kama ulivyoniambia. Ondoka tafadhali, ukae kitako ule mawindo yangu, ili roho yako inibariki. Isaka akamuuliza mwanaye, imekuwaje umepata upesi namna hii mwanangu? Akasema, kwa sababu Bwana Mungu wako amenifanikisha. Isaka akamwambia Yakobo, karibu tafadhali, ili nikupapase mwanangu, nione kwamba wewe ndiye mwanangu Esau ama sio. Basi Yakobo akamkaribia Isaka babaye, naye akampapasa akasema, sauti ni sauti ya Yakobo, lakini mikono ni mikono ya Esau. Bwana asifiwe sana. Wala hakumtambua, kwa maana mikono yake ilikuwa kama mikono ya Esau ndugu yake yenye malaika. Basi akambariki. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Hiyo ni maandiko. Bwana asifiwe sana. Uongo huo ambao mmeusikia ndio uongo ambao kabisa katika Biblia, uongo uliokuwa mkubwa na uongo uliokuwa wazi. Bwana asifiwe sana. Wapendwa, hatari kubwa ya nyakati hizi za mwisho ni kwamba adui anatumia uongo. Bwana asifiwe sana. Kila mtu amedanganywa kwa njia moja ama ingine. Wengine hata ni mabingwa ya kudanganya. Bwana asifiwe sana. Lakini ukweli ni kwamba unless kama Mkristo uweze kuelewa njia za adui na njia za shetani na jinsi anavyokuja katika uongo, ni rahisi hata na wewe kuanguka kwa mtego wa uongo. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Wanasema kwamba ile sumu ya panya, ile chakula tunapea rat rat, ha? Rat rat, ile sumu ya panya inapewa panya ili akufe, inakuwaga chakula 99%, lakini sumu iliyo pale ni 1%, na hiyo 1% ndio huua panya. So unaweza kuona ya kwamba shetani anaweza kuja na ukweli 99%, lakini percent moja ya uongo ndio itakuangusha. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Na hivyo ndivyo alimfanyia Hawa. Alikuja na ukweli. Bwana asifiwe sana. Alimuuliza ati mimi nasikia Mungu amewaambiaje? Ati shamba. Alimwambia actually the truth, vile Mungu alivyokuwa amewaambia. Alafu tu katika ukweli huo akaweka kauongo, na hiyo ndiyo ilipata kuangusha. Bwana asifiwe sana. So wapendwa, tuseme ya kwamba ni lazima tuwe makini sana kuelewa, na ni vyema kama Mkristo uweze kuwa unaulizaga swali, Unajiuliza swali kabla ya kutenda jambo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. So unaona hata Mafarisayo, ha? Mafarisayo, wale watu wanaitwa Mafarisayo, walikuwa wanajua ukweli, walikuwa wanajua maandiko, walikuwa na argue na Yesu na maandiko. Bwana asifiwe sana. Lakini ndani yake hawakumwamini Yesu. Walienda kuzimu kwa sababu ya kutoamini Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. So wacha leo tuone mambo manne ambayo yalifanya kuangusha huyu mzee anaitwa Isaka, na labda mambo haya yatakusaidia na wewe kujitahadhari, na kuwa makini na kuangalia mambo na njia kuu sana. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Isaka alidanganywa kwa sababu alikataa kufanya kile Mungu alisema. Bwana asifiwe sana. Rebeka ukweli kabisa hakumdanganya Isaac bila sababu. Bwana asifiwe. Wakati Rebeka alikuwa mjamzito, Mungu alimnenea. Kitabu cha Mwanzo 25 mstari wa 23, Rebeka, Bwana akamwambia siku zake za kuzaa zilipotimia, tazama mapacha walikuwamo tumboni mwako. Wa kwanza akatoka, naye alikuwa mwekundu mwili wote kama vazi la nywele, wakamuita jina lake Esau. Baadaye ndugu yake akatoka, na mkono wake unamshika Esau kisigino, akaitwa jina lake Yakobo. Isaka alikuwa mwenye miaka 60 mkewe alipowazaa. Watoto wakakua. Esau alikuwa mtu ajuaye kuwinda wanyama, mtu wa nyikani, na Yakobo alikuwa mtu mtulivu mwenye kukaa hemani. Basi Isaka akampenda Esau kwa sababu alikula mawindo yake, na Rebeka akampenda Yakobo. Bwana asifiwe sana. Ukiangalia maneno haya, Mungu alikuwa tayari, alikuwa amenena habari ya hawa vijana. Bwana asifiwe sana. Na alikuwa ameshatangulia kusema ya kwamba aliyekuwa mdogo ndiye atakayechukua urithi. Yaani yule aliyekuwa mkubwa atakuwa chini ya yule ambaye alikuwa mdogo. Bwana asifiwe sana. Hiyo ilikuwa ni sauti ya Mungu. Hiyo ilikuwa ni Mungu alikuwa amenena na wao. Bwana asifiwe sana. Lakini maandiko yanatueleza ya kwamba katikati hiyo hao wazazi wawili, huyu alipenda huyu, huyu akampenda huyu. Bwana asifiwe sana. Naomba wazazi tusibague watoto. Tusiwe kuna wale watoto tunapenda kuliko wale wengine. Bwana asifiwe sana. Tupende watoto wetu sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe sana. So Rebeka hapa alikuwa anajaribu tu kusaidia Esau, kusaidia Isaka waweze kutimiza kile Mungu alisema. Bwana asifiwe sana. Na mimi naamini ya kwamba katika safari hii yao, wakati Mungu alinena na Rebeka, lazima hata Rebeka hii mambo aliambia mzee. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Lakini kwa sababu Isaka alimpenda Esau, na ni kweli Esau ndiye angekuwa mrithi kulingana na tabia zao, lakini kulingana na Mungu aliyestahili kuwa mrithi alikuwa ni Yakobo. Bwana asifiwe sana. Haleluya. So tunamuona ya kwamba wakati Isaka amemuita Esau na akamwambia, sasa naona sioni vizuri, miaka imeenda sana, nataka uende ukawinde uniletee kitu alafu nipate kukubariki.
Maandiko yanatueleza vizuri, Rebeka alisikia habari hii na yeye akaita Yakobo akamwambia, nimesikia habari ya kwamba baba yako anataka kumbariki Esau na wewe ndio unafaa kubarikiwa. Kwa hivyo fanya hivi, Esau ameenda kwenye mawindo na mimi najua baba yako kile anajua na kile anapenda. Wewe ingia tu hapa kwa boma, letee ile kondoo yuko hapo, njoo tutengenezee baba yako supu. Ilipotengenezwa akamwambia, sasa nataka upeleke hii supu, useme wewe ndiye Esau na umekuja. Umeona uongo imeanza. Bwana asifiwe sana. Actually Rebeka alikuwa na ukweli na alijua kile makusudi ya Mungu, lakini jinsi alivyoleta hii maneno ndio inaleta utofauti. Bwana asifiwe sana. Alikuwa anajua ukweli kabisa, lakini jinsi alileta hii maneno ndio inaleta utofauti. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Amen. Na ndivyo unaona wakati huu tuko nyakati za mwisho. Wapendwa, si kusema ya kwamba watu hawajui ukweli, lakini jinsi watu wanaleta ukweli wanaugeuza, wanaweka uongo ndani yake, na watu wengi wamepotelea kwa hizo doctrine potovu. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu mtu amekuja, the man of God, amekuja na maneno haya, amesoma Biblia. Bwana asifiwe sana. Eh? So inakaa kana kwamba ni kweli, lakini ndani yake ina upotovu. Bwana asifiwe sana. Wapendwa, unless tuweze kusimama na ukweli wa Mungu na tufuate ukweli wa Mungu hata kama ni uchungu aje, then ni rahisi sana kuanguka kwa mtego. Bwana asifiwe sana. Nimewaeleza mara nyingi sana ya kwamba mtu wakati anaumwa na jino, likiuma jino, ha? Umelala, umeng'ang'ana, unakutanaga na madaktari wengi sana. Bwana asifiwe sana. Mwingine anakuambia chukua betri, acid ya betri wekelea hapo. Bwana asifiwe sana. Eh? Mwingine atakwambia sijui kuna mzizi gani ukikula hiyo itaponyesha. Mwingine atakwambia all matter of things. Bwana asifiwe sana. Madaktari ni wengi. So if you are not careful, you will utaangukia daktari ambaye si wa kweli wa meno. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Wakati mmoja na mzee mmoja nilikuwa naumwa na meno. Mzee mmoja akaniambia kuna dawa nzuri sana. Sema hii dongu, sijui kama mnajua dongu. Niambia hii dongu ukuweke kwa jifu ipate moto, alafu ipasue, chukue brush usugue naye mdomo, usugue usugue, hutaumwa ni meno tena. Bwana asifiwe sana. Na sijui meno ilikuwa imenisumbua, nikasikia huyo daktari. Bwana asifiwe sana. Na nikaamini neno lake. So asubuhi nikajiandaa, na nilikuwa naenda kanisa. Nikachukua dongu nikaweka kwa jifu kidogo, ikakuwa moto, nikapasua, nikaweka kwa brush, nikasugua meno. We, Bwana asifiwe sana. Mi tu ndio najua kile nilikutana naye siku hiyo. Bwana asifiwe sana. Mdomo ilifura mpaka singeongea tena, na nilikuwa naenda kuhubiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Wapendwa, kuna mambo inaweza kuja kama ukweli, lakini ujihadhari sana. Watu wengi wamepotelea because when people are desperate, kila kitu inaonekana kama inaweza kufanya kazi. Bwana asifiwe sana. And that is the right moment ambayo adui anashambuliaga. That time when you are so desperate, that is the time adui anatumia hiyo opportunity kuweza kukudivert kutoka kwa ukweli. Lakini amekuja ni sasa ni ukweli. Bwana asifiwe sana. Wapendwa, tujihadhari sana.
Bwana asifiwe sana. Kwa sababu kuna gharama ambayo unapitia wakati unakubali uongo. Watu wamekoniwa na njia ya pesa. Bwana asifiwe. Unaenda kule street unakuta watu wanachapa hii kamari, hii inawekwa hapa, hii inawekwa hapa. Wewe ukienda kuangalia unaona yeye huyu amekula 100, amekula 200. Hata wewe unasikia sijui niwekelee, sijui niwekelee, unachukua wacha niweke hii ka 50 niwekelee, unawekelea ka 50. Ukiwekelea hivi unaambiwa umekula 100. Unasema ala, kumbe naweza kula. Unawekelea 100, umekula 200. Kumbe unafurutwa tu. Unafurutwa tu. Unawekelea 200 unakula 600. Sasa unarudi ile mfuko ingine mahali ulikuwa umeweka zile zingine. Sema wacha niwekelee zote sasa. Mimi naonekana niko na ba. Wakati tu umewekelea hivi naambia pole mzee, hizi zimeenda. Bwana asifiwe. Hawa watu wanakoni watu kwa simu. Wanakuja na biashara tamu. Bwana asifiwe sana. Anakuambia mimi sijui ni bazaar, na kuna mtu ambaye alikuwa analetaka chakula hapa hii shule, na sasa nimeangalia nikaona sasa amesema amepata kazi nyingine kubwa na nimekufikiria sana. Bwana asifiwe sana. So fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Wewe ukisikia biashara yenye inakuletea pesa ya haraka, unaanza kuuliza nitume kwa namba gani? Mko na paybill, mko na nini? The moment umetuma hiyo mtu hutamsikia tena. Bwana asifiwe sana. Watu wanakoniwa lakini kwa vitu ambayo inakaa kama ukweli. Bwana asifiwe sana. It is at that desperate moment ambayo adui anaweza kushambulia na kudanganya. It is wakati huo unataka kazi sana, ndio kuna opportunities za kudanganywa kwamba kuna kazi na ni kazi nzuri. Bwana asifiwe sana. Nasema nini siku ya leo? Ya kwamba tujihadhari wapendwa. Kushinda uongo, uongo unashindwa tu na ukweli, na unashindwa na ukweli wa neno la Mungu. Bwana asifiwe sana. Hakuna njia ingine uongo itashindwa isipokuwa when you apply the truth that is in the word of God. Bwana asifiwe sana. Na hii ndiyo maana unaona Daudi wakati alitenda dhambi na Bathsheba, alipotumiwa nabii, alipata hii habari ukweli, alianguka chini. Bwana asifiwe sana. Na Daudi anasema kitabu cha Zaburi 51 mstari wa 6, anasema, anaambia Mungu, tazama wapendezwa na kweli iliyo moyoni, nawe utanijulisha hekima kwa siri. Bwana asifiwe sana. Ukisoma habari ya hii ya Zaburi 51 unakuta ilikuwa ni ombi la Daudi la kutubu kwa sababu ya ile dhambi aliyofanya. Bwana asifiwe sana. Ni kwa sababu gani? Kwa sababu ukweli wa neno, ukweli ulipomfikia na akatambua, hapo mara moja akaanguka mikononi mwa Mungu na akasema, kweli Bwana, wewe unapendezwa na kweli iliyo moyoni. Bwana asifiwe sana. Ile ukweli unaweza kushinda adui ni wewe kulichukua neno la Mungu na kuliweka ndani ya moyo wako. Hiyo neno litaweza kukupea mileage, litaweza kukusaidia wakati uongo unakuja na njia ya ukweli. The truth in you itakuwa kama taa ambayo inamulika na kuonyesha kwamba hii ni uongo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah. Many of us are victims ya uongo. Tumedanganywa na njia moja ama ingine. Lakini ombi langu ni kwamba siku ya leo na asubuhi ya leo, Bwana atusaidie tuchukue ukweli wa Mungu tuweke ndani yetu, ukweli ulio katika neno la Mungu. Bwana asifiwe sana. Amen. Isaka alijua ukweli ya kwamba kulingana na Mungu Yakobo ndiye angelikuwa mrithi wa mali yao. Lakini kwa sababu ya yeye kuwa ignorant na hiyo ukweli, basi ilibidi adanganywe na mke wake na kijana wake, na akajikuta kwamba amedanganyika. Bwana asifiwe sana. Naomba ya kwamba hutadanganywa. Naomba ya kwamba Mungu atusaidie kuelewa when the enemy strikes. Bwana asifiwe sana. Ujue tu hakuna kazi ingine anafanya dunia hii, ako busy busy hapa na pale kudanganya. Bwana asifiwe sana. Kudanganya, kudanganya, na watu wengi wanaanguka kwa uongo. Mungu atusaidie. Nyakati hizi ni za mwisho, kumeinuka watu ambao wako na injili potovu ambao inapoteza watu wa Mungu. Kumeinuka watu ambao wamepoteza wengi, lakini Bwana atusaidie ya kwamba hatutaanguka kwa mitego ya uongo. Mungu wa uzima apate kuwabariki. Labda umesikia neno hili na labda hujapeana maisha yako kwa Yesu. Ujue ya kwamba Yesu ndiye njia ya kweli na uzima. Wote watakaomkimbilia Yesu, maandiko inatuambia watakuwa salama. Na hujaokoka, na leo hii unasema ya kwamba Bwana, ningependa kuokoka. Popote unapotutazama, nataka uombe pamoja nami ombi hili. Bwana, katika jina la Yesu ninakuja mbele zako. Nimesikia neno lako na mimi ninajua ya kwamba mimi ni mwenye dhambi. Leo hii Bwana, nimekukimbilia kwako Yesu. Ninakiri ya kwamba Yesu wewe ni Bwana katika maisha yangu. Bwana, upate kuniokoa. Katika jina la Yesu nimeomba na kuamini.